Kevin Juma aliandikisha jumla ya alama 76 na kuibuka mshindi wa fainali ya msururu wa mashindano ya gofu ya NCBA yaliyoandaliwa katika uwanja wa gofu wa Muthaiga hapa jijini Nairobi. Wakati huo wa mashindano ya mwaka huu yalishirikisha fani tofauti ya michezo ya Vision Ohangals au Vision Changers kunradhi, ilikamilika katika mtaa wa Mukuru kwa Njenga, nayo timu ya Peacocks ikiibuka na ushindi na mashindano ya baiskeli almaarufu Red Bull Scramble. Kwa ripoti kamili tunajiunga na mwanahabari wetu wa michezo.
Gofu cha Royal Nairobi aliwapika wachezaji wengine 90 walioshiriki katika fainali hiyo. Kufuatia ushindi huo, Juma alizawadia shilingi 100,000, ilhali John Odhiambo aliorodheshwa wa pili. Mary Karano alitawazwa mshindi kwa upande wa kinadada. Jumla ya wachezaji 250 walishiriki katika msururu wa mashindano hayo ambayo mikumbo yake iliandaliwa katika vilabu mbalimbali humu nchini na pia katika mataifa kanda Afrika Mashariki ya Uganda, Rwanda na Tanzania.
More important is that the tournament has expanded. So it's not just today's grand finale tournament. It has given birth to the junior tournament. Again, across East Africa, we've had a lot of juniors play, some of them even qualifying for the world golf rankings, WAGA rankings.
Kwingineko, mamia walishiriki katika makala mwaka huu ya michezo ya Vision Changers iliyofanyika katika mtaa wa Mukuru kwa Njenga. Fani tofauti tofauti za michezo ziliwaniwa zikiwamo soka wachezaji 7 kila upande, voliboli na tenisi. Mashindano hayo yaliandaliwa ili kuimarisha uhusiano kati ya jamii na maafisa wa polisi.
Mchezo wa voliboli tumeongeza, tumeleta michezo mingine ya kitamaduni nao zinachezwa kama vile ajua inachezwa kule, kuna wavuta kamba. Ni fani nzima ambayo tumeleta michezo yote kwa pamoja kuwaleta wanajamii kutoka kwenye matabaka tofauti, umri tofauti. Manake kama mchezo wa ajua mara nyingi huchezwa na wazee.
Hatimaye timu ya Peacocks iliibuka mshindi wa mashindano ya vijibaiskeli almaarufu Red Bull Scramble yaliyofanyika mjini Nairobi. Washiriki walitakiwa kurembesha baiskeli zao kwa kuzingatia utamaduni, hulka na mitindo ya wakazi wa jiji la Nairobi.
14 seconds, they've already hit the water. That's a fast one.
Waamuzi walizingatia ubunifu katika uamuaji wa washindi.
Just being part of the judges, for me that was a humbling experience, and just to see how teams really wanted this and the way they put in their efforts for me was something. And of course the crowds, they came in large numbers and I was excited.
And I've really had a lot of fun being part of the judging crew and seeing everyone putting in all their talents in creating their bikes and everything. I can say it was a really good show.
Just barely did not make it.